Mganga mfawidhi wa wilaya ya Kiteto Daktari Vincent Yunda ametaja idadi ya waliofikiwa na huduma hiyo na magonjwa yaliyotibiwa.
Kwa hiyo unaweza kuona kazi kubwa ya madaktari hawa ambao wa kada mbalimbali ambao wako sita watakavyojengea wataalamu wetu wa ndani uwezo, na tangu tumeanza jana sasa hivi mpaka leo hii ninapozungumza tayari wamekwisha kuwahudumia wagonjwa 420. Hiyo ni kazi kubwa ambayo imefanywa na wataalamu wetu wa mkoa wakishirikiana na wataalamu wetu wa ndani.
Kama mimi ni daktari bingwa wa upasuaji, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani, daktari bingwa wa magonjwa ya sikio, pua na koo, daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na watoto na daktari bingwa wa watoto.
Mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga akizindua matibabu haya kibingwa wilayani Kiteto hapa anasema.
Kazi wanazofanya sio ndogo za kurekebisha miili yetu, maumbo yetu na vitu vingine tuweze kurudi kwenye uhalisia wetu wa kawaida. Na kwenye hili pia ningependa nikuombe dokta wa mkoa, kliniki inayokuja nadhani pia tushughulike pia na wagonjwa wa afya ya akili. Mtuletee wataalamu wa afya ya akili ili sisi wengine tukifika tupate tiba hizo, kwa sababu inawezekana tukawa tunajiona tuko sawasawa, kumbe akili oyo. Wilaya Kiteto imesambaa kweli kweli. Kuna maeneo mengine upatikanaji ya huduma haswa ya mama na mtoto ni ngumu. Mheshimiwa Rais ameliona hilo, Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuna pikipiki mpya zile pale. Mambo ya Dr. Samia, makofi kwa Mama Samia. Pikipiki mbili zile pale ni maalumu kwa ajili ya wataalamu wetu wa afya ya mama na mtoto.
Kwa kipindi chote ambacho tutafanya kazi wilayani hapa, tutahakikisha ile kazi iliyokusudiwa ya kuwahudumia wananchi, lakini kufikisha ujumbe.
Sababu kazi iliyofanyika ni kazi ya utekelezaji wa ilani. Mimi niendelee kumwombea Mungu tu kwa kazi anayofanya, endelee kumbariki katika shughuli zake.
Nao baadhi ya wananchi wilayani Kiteto waliopata matibabu hayo wanasema.
Nimeitika wito nikaja. Ubunifu ni mkubwa sana, tena unafaa kusifiwa, sio wa kubeza hata mara moja.
Kwa kweli imeturahisisha sana kwa sababu gharama ni sio kama ambayo ukitoka kwenda sehemu za nje kama Dodoma, Muhimbili. Kwa hiyo huduma zao sio za ghali sana.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa mwamvuli wa EATV.